Rabobosika rikosaka rababasaka riko shaka rabobosa. Tunakushukuru Elishadai, tunakushukuru Bwana. Rababasaka rikosa. Endelea kushukuru. Kuna nguvu ya Mungu inapita katikati ya shukrani. Kuna nguvu ya Mungu inapita katikati ya shukrani. Rababasika rikosha. Kama vile yule mkoma mmoja alivyorudi kushukuru, hakika uponyaji wake ulikamilika. Rapapasika rikoshaka ribobosika ribobosa. Kuna vitu vitakamilika kwenye maisha yako leo. Mshukuru tu Mungu, tambua uwepo wake kwenye maisha yako. Rababasika rikosa rikosanda rababosaka riko shaka rababasika rapapasaka riko shaka rababosika. Tambua uwepo wa Mungu kwenye maisha yako, endelea tu kumshukuru. Mwambie tu Baba asante, mwambie Baba ninakushukuru, maana uliyonitendea hakika ni makuu mno. Matendo yako hayawezi hata kusimulika. Rababasika rikosha ribobosaka ribobosika rapapasaka ribobosa rababasika. Shukuru tu Mungu, mshukuru tu Bwana. Rababasika rikosha ribobosaka rababasika. Tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Elishadai, tunakushukuru Mfalme wa Wafalme. Hakika wewe ni Mungu mkuu, matendo yako ni ya ajabu. Rababasaka riko shaka rababosika rapapasaka rikosana rikosika ribobosaka riko shaka rababasaka. Tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Elishadai, tunasema asante asubuhi ya leo. Rabobosika rikosha rapapasaka rikosaka. Asubuhi ya leo Bwana, tunatoa dhabihu za shukrani mbele zako, tunatoa dhabihu za shukrani mbele zako. Rabobosika rikoshaka rapapasika rikosanda rakasaka rabobosika riposaka rikoshanda rabobosika rapapasaka. Mshukuru tu Mungu, kuna nguvu sahi inapita. Kuna watu kupitia shukrani tu asubuhi ya leo wanapokea majibu yao. Rabobosika rikoshanda rabobosika. Kuna watu kupitia shukrani tu asubuhi ya leo wanapokea uponyaji, wengine wanapokea watoto. Wamshukuru tu Mungu. Rabobosika rikoshaka rapapasaka rikoshaka. Mshukuru Mungu hata kwa ambacho hujakipata, maana ukiwa na imani ya kumshukuru Mungu hakika vinatokea. Rababasika rikoshanda rakasaka rababasi rikoshaka rababasika rababasaka. Mwambie tu Baba asante, asante Mfalme, ninakushukuru, ninakuinua Alfa na Omega, wewe ni mwanzo na mwisho. Rababasika rikosha rababasika ribobosaka rikoshaka ribobosaka. Tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Elishadai, tunakushukuru Bwana. Rababasika rikoshanda rikokosaka rababasa rakasika ribobosaka ribobosika rikoshanda rapapasaka rikosaka rikoshaka rabobosika rabobosika rikoshaka rababasika rikosaka. Kwenye maji mengi Mungu hajawahi kumwacha mtu wake. Rababasika rikosaka. Mshukuru Mungu hata katika hali unaopitia. Kwenye moto Mungu yuko pamoja na wewe. Mshukuru tu Mungu, mwambie Baba, ninatambua uwepo wako hapa, ninakushukuru maana wewe uko pamoja na mimi. Rababasika rikoshaka rababosika. Kwa kutambua hilo leo unatoka. Rabobosika rikosha rababasaka ribobosi rababasa. Wewe tumshukuru Mungu, mshukuru Mungu wako. Rabobosika rikosana rapapasaka rikoshaka rabapasika rikosaka. Asante Bwana, asante Alfa na Omega, tunakushukuru Bwana. Sifa na utukufu vina wewe Bwana, vina wewe Bwana. Oh, ribobosika rikoshaka ripoposaka rikasa ribobosaka rikoshana. Tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Bwana. Umegawanya bahari ya Shamu rapapasaka rakasana rababasa rikoshaka, wana wa Israeli wakapita salama. Ndivyo unavyogawanya bahari katika maisha yetu. Ripoposaka rikoshaka, nasi tunapita salama. Rabobosaka rikoshanda rakasaka rabobosika. Asante Bwana wa mabwana, asante Bwana wa mabwana. Rababasika rikoshaka rapapasika rikosanda rapapasika rikoshanda rabobosika rapapasika rikosaka. Kama vile ulivyotanguliza wingu likafuata likawafunika wana wa Israeli, ndivyo unavyotufunika usiku na mchana. Tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Elishadai. Orabobosaka rikoshaka rabobosaka rikosaka rabobosika ripoposa rikoshaka rabobosika. Asante Bwana mabwana, asante Bwana mabwana. Orabobosika rikosaka, matendo yako ni ajabu. Tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Elishadai. Orababasaka rikosaka. Mshukuru tu Mungu, mwombe tu Baba asante.
Mwambie tu asante. Rababasika rikoshaka rapapasaka rikosaka. Kuna nguvu ya Mungu inapita katikati ya shukurani. Rababasika rikoshaka rapapasaka rikosanda rapoposika rikoshanda. Wakati ukimshukuru Mungu unamwaibisha shetani. Ripoposaka rikoshanda rapapasika rikosaka. Hebu mwaibishe shetani asubuhi ya leo huku ukimshukuru Mungu wako. Yamkini haijalishi, yamkini unapitia katika hali ngumu, hebu mshukuru tu Mungu, maana katikati ya hali unayopitia Mungu uko pamoja na wewe, mkono wake bado umekushikilia. Rababasika rikoshana rabobosika. Maana kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa rababasaka rikoshana rabobosika rapapasika ribobosaka rikoshaka rababasika rapapasika rikoshana rapapasaka. Katika hali yote unayopitia mshukuru tu Mungu, maana mkono wake wenye nguvu bado umetushikilia, mkono wake wenye nguvu bado umetushikilia. Rabobosaka rikoshana rakasaka rabobosa rikoshaka rabobosika rapapasika rikoshaka rapapasaka rikoshaka rapapasaka rikosana ribobosika ribosaka rikoshana rababasaka rababasika. Mwangalie Ayubu wakati akipitia katika wakati mgumu, bado alitambua uwepo wa Mungu kwenye maisha yake, alitambua uwepo wa Mungu kwenye maisha yake, akasema mtetezi wangu yu hai. Asubuhi ya leo mshukuru tu Mungu huku ukisema mtetezi wangu yu hai. Rababasika rikoshana rapabasaka ribobosika. Sema tu mtetezi wangu yu hai. Rababasaka. Kuna nguvu inashuka kwenye ile tamko. Rababasika rikosaka rabobosaka ribosaka riposaka rikoshana rabobosika rababasika rikosaka rababasaka rikosha rikakakaka rabobosika rikoshana. Endelea tu kusema mtetezi wangu yu hai, yu hai. Rababasika rikoshaka rababasaka ribobosika rikosaka ribobosa rikoshana. Mshukuru tu Mungu, mshukuru tu Mungu, mwambie asante asubuhi ya leo. Ni mengi amekutendea, uhai pia huo ni muujiza. Kuamka tena asubuhi ya leo ni muujiza. Rababosika rikoshaka rababasaka rababosika raposaka rikoshana rakasaka rababosika. Mshukuru tu Mungu hata kwa zawadi ya uhai. Ribosaka rikoshana rikosaka rababosika. Uko vile ulivyo, maana ni mkono wa Mungu bado umekushikilia. Ribobosika rikoshana rikosaka rabobosa rikoshaka rabobosika rapapasaka rikoshaka rabobosika. Ni kweli adui zetu wanatutamani, lakini tumefunikwa na wingu. Rikasaka rabobosika. Mshukuru tu Mungu kwa kukufunika na wingu. Rikosaka rabobosika rikoshaka rababasaka rapapasaka rikoshaka rapapasaka ribobosika rikoshaka rabobosika. Kama Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Hebu mshukuru Mungu, maana amekaa upande wako wewe kama mtoto wake, amekaa upande wako. Rabosika rikoshana rapapasaka rikosaka riboshaka na babasi rikosaka na babosika. Mshukuru tu Mungu, mshukuru tu Mungu. Rababasika rikosaka rikoshana na babasika. Mwambie Bwana ninakushukuru, maana uko upande wangu. Riposaka rikoshaka Rabo saka rikoshaka ribobo sika rikosaka. Mwambie tu Baba asante, mwambie tu Baba ninakushukuru. Rababa sika rikoshanda raka saka rababosa ripo sika rikoshaka rababa saka rikosaka rababa saka ribobosika. Katikati ya moto tapapapa, usikubali kuabudu miungu mingine. Riko saka rababosika. Tambua uwepo wa Mungu wako uliye naye, tambua uwepo wa Mungu wako uliye naye asubuhi ya leo kwa kumshukuru tu. Rababasika rikoshaka rababosika ribobosa rikosaka rababosika rikoshaka rababasa ribobosika ribobosaka ribobosika rikoshana rababosika rapapasika ribobosi rikoshaka rababosi.
Rakasaka rabobosika rabosika rikoshaka rababasika ribobosaka rikoshaka rababasa rapapasika ribobosaka ribosika rikoshanda rapapasaka. Mwombe tu Baba asante, mwombe tu Baba asante. Rababasika rikoshanda rababasa rikosaka rabobosika rikosaka rabobosa rikoshaka rabobosika rapapasika rikosaka rabobosi rikoshaka rabobosika. Kumbuka kupitia shukurani Yesu alifufua, kupitia shukurani alilisha watu. Rababasika rikoshanda rakasaka rabobosika. Kupitia shukurani maongezeko yalitokea. Rabobosika rikoshaka rabobosika. Asubuhi ya leo tu mwombe Baba, ninakushukuru kwa sababu unanisikia. Mwombe Baba, ninakushukuru kwa sababu unanisikia. Rabobosika rikosha ribobosaka rabobasa rikoshaka rabobosika. Tambua kwamba baba yako anakusikia asubuhi ya leo. Tambua kwamba baba yako anakusikia asubuhi ya leo. Rababasika rikoshanda rapapasaka ribobosa. Mwombe tu Baba, ninakushukuru kwa sababu unanisikia, hujawahi kuniacha. Rababasika rikosanda rapapasaka rikosaka ribosaka ribobosa rikoshaka rababasika rapapasika rikoshaka rabobosika ribobosaka. Yesu aliposhukuru alimwita Lazaro, Lazaro akapata uhai tena. Na wewe asubuhi leo shukuru, shukuru tu. Kuna nguvu inapita kufufua vilivyokufa kwenye maisha yako, kufufua karama zako, kufufua hiyo biashara iliyokufa. Rababasaka ribobosaka. Kuna nguvu inapita kufufua uzazi tena. Rababasaka rikoshaka rabasaka rikokosa riboshaka rababosika rapaposi. Mshukuru tu Mungu, mshukuru tu Mungu. Rikosaka rabobosika. Hiyo nguvu ya Mungu inapita, hiyo nguvu ya Mungu inapita. Rapapasaka rikoshaka rabobosika. Tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Elishadai, tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Elishadai. Rababasika rikoshanda rikosaka rababasa rikoshaka rababasaka orabosaka ribosika rikoshaka.
Katana mashandarabosa rabakapokotinika makoroto aramandarabasita. Tuko wengi tunaoendelea kutoa shukrani zetu kwa Mungu. Rapamakapokosekotiniza. Namuona Mike Ngoi Facebook anasema nashukuru Bwana kwa maana upo upande wangu. Renata Mbando anasema nashukuru Yesu maana wewe upo upande wangu. Uramakapakasikitata robomokopokosakitindikata. Kama kuna mtu yuko upande wako asubuhi ya leo ni huyu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Repemeketenikolobokotetete. Endelea, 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 twende pamoja. Mokopokosaketiniza zamando odonomokopokosaketa. Paza shukrani zako kwa Mungu aliye hai. Paza shukrani zako kwa Mungu aliye hai. Rapamakasenderebesito ramandolobokomokonteleleliando odonomokopokopokotendikatanakatanakatata ramakapokoseketendikabokote rapamakapokotonomondorobokotete ramakapokopokotatatata. Watu wanaendelea kutoa shukrani zao. Oramakatanazizuzumanto rapamakapokototototototota ramadonamokopokosaketinikanda rapamakopokosakatanikabokosinte ramazudunimikotudubudikantanamasito ramakapokopokopokopokopokotendinda rapamakopokopokopokotendikatanasa zopotonakopokosakatindikatata. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. Huyu Saidi anasema namshukuru Mungu kwa kuniamsha salama na watoto wangu. Robokopoko sakatatatatatatata. Oh, ramakapoko sokotendikata robokopokotendikatata. Mchomi wa elimu naye anasema namshukuru Mungu. Rabakapoko sokotendika na manda popote pale ulipo. Oh, rimokotata. Wengine wanatuma message zao kwa simu moja kwa moja 0743 60 58 79. Oh, Kalisti Matei naye anasema nakushukuru kwa maana uko upande wangu.
Poleni na hongera kwa huduma ya Orosiva mtumishi. Oh, tunamshukuru Mungu hata kwa huduma ya Orosiva, jinsi Bwana alivyojifunua, jinsi Bwana alivyohudumia watu wake, jinsi Bwana alivyotenda matendo makuu. Ramata na makosokotete, tumemwona Bwana akitulinda tukahubiri habari njema. Mshukuru Mungu kwa ajili ya mambo mbalimbali ambayo Bwana ametenda. Oh, Farida na Hai anasema namshukuru Mungu kwa yote. Yes, Lobokopokota yuko Dar es Salaam leo, lakini anamshukuru Mungu toka kule. Bwana ni mwema, amejaa rehema na neema. Hebu endelea tu kutoa shukrani. Inawezekana umekutana na majanga mengi, umekutana na changamoto nyingi, lakini shukrani ni lazima, imetulazimu, imetupasa, ni lazima kutoa shukrani zetu kwa Bwana. Rika mako poko sekita ramaka poko tenika poko sekiti. Zaburi ya 136 anasema mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Nasema hata kama umepitia kwenye changamoto ngumu kiasi gani, Mungu bado ni mwema, Jehova bado ni mwema, Yesu bado ni mwema kwako. Toa tu shukrani zako, toa tu shukrani zako. Haijalishi kuna mambo ambayo wewe utatokaje, lakini sawa na 136 Zaburi anasema mshukuru Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Nasema Mungu bado ni mfadhili wetu, Mungu bado anatoa msaada katika kila changamoto tunayopitia. Yeye ndiye anayetupa akili, yeye ndiye anatupa ufahamu namna gani upite, namna gani utoke kwenye hiyo hali unayopitia, namna gani dikamandorobokotanisa. Mshukuru tu Bwana, mshukuru tu Elishadai, mshukuru tu Bwana wa Bwana, mshukuru tu Elishadai. Rima kapokoseketiniza zobokotendika lamandora kotomakosiki ii manara mama mama tumejaa hapa control room tukimpazia Mungu sauti zetu kwa matendo makuu anayofanya. Tumeuona utukufu wake, tumeziona fadhili zake. Repe mazizuzumantorobota anasema mshukuruni Mungu wa miungu kwa maana fadhili zake ni za milele. Ni Zaburi ya 136 hiyo. Anasema mshukuruni Bwana wa mabwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye peke yake afanya maajabu makuu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyefanya mbingu kwa fahamu zake, kwa maana Bwana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyetandaza nchi juu ya maji, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyefanya mianga mikubwa, kwa maana fadhili zake ni za milele. Jua litawale mchana na mwezi, jua litawale mchana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mwezi na nyota zitawale usiku, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyewapiga Wamisri kwa kuwaua wazaliwa wa kwanza wao, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akawatoa Waisraeli katikati yao, kwa maana fadhili zake ni za milele. Kwa mkono hodari na mkono ulionyoshwa, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyeigawa bahari ya Shamu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akawavusha Israeli katikati yake, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akamwangusha Farao na jeshi lake katika bahari ya Shamu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyewaongoza watu wake jangwani, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyewapiga wafalme wakuu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akawaua wafalme mashuhuri, kwa maana fadhili zake ni za milele. Sihoni mfalme wa Amori, kwa maana fadhili zake ni za milele. Na Ogi mfalme wa Bashani, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akaitoa nchi yao iwe urithi, kwa maana fadhili zake ni za milele. Urithi wa Waisraeli mtumishi wake, kwa maana fadhili zake ni za milele. Aliyetukumbuka katika unyonge wetu, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Akatuokoa na watesi wetu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Kila chenye mwili akipe chakula, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Mungu wa mbingu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Oh my God, ni shukurani tu, shukurani tu. Ni mambo mangapi Bwana amekutendea? Ni mambo mangapi Bwana ameyafanya? Hebu toa tu shukurani zako. Ramatana masondorobokota rimokopokosekitilisha Farida na haya anasema namshukuru Mungu kwa yote. Regina Msengi anawepo hapa, amenyanyua mikono, anamshukuru Mungu, anasema nashukuru Mungu wangu. Ramakaposata Makara Julius Laiza anasema nakushukuru Mungu kwa sababu ya matendo yako makuu. Oh, Shekilua Daniel naye yuko pamoja na sisi, anapunga mikono akitoa shukrani zake kwa Bwana. Regina Msengi anasema Yesu asante sana. Robo Shekilua Daniel anasema tumshukuru Mungu kwa maana mkono wake ni mkuu sana. Regina Msengi anasema nakushukuru Mungu wangu. Jamori Nyakam anasema nakushukuru Mungu kwa maana fadhili zako ni za milele. Unaelewa maana ya fadhili kweli? Fadhili ni uwezo wa Mungu wa kuprovide, uwezo wa Mungu wa kutoa hewa unayovuta, afya ulio nayo, uzima ulio nao, ni Mungu tu, ni Mungu tu. Rapakapokosekitiliza uzopotomakopoko. Endelea tu kutoa shukrani zako kwa Bwana. Mshukuru Mungu kwa ajili ya watoto wako. Mshukuru Bwana kwa sababu ya hali walio nayo. Mshukuru Mungu tu. Ramatanazizozomondo, toa shukrani zako kwa Bwana, toa shukrani zako kwa Bwana. Ramasondorobokoria rapamazidemekimolomashonto ozamandalamandorobokori rapapakasetemika masondorobokori ramakapokopokotenika santa.
Ninakushukuru Bwana na Bwana, ninakushukuru Mfalme. Asante Mungu milele yote. Nina kila sababu ya kukushukuru asubuhi ya leo, nina kila sababu ya kuingia mbele zako kwa shukrani. Ninayo sababu ya kuweza kusema asante, kwa maana Bwana wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Asubuhi ya leo tumeuona mkono wako wenye uweza, tumeziona nguvu zako, tumeuona ukuu wako, tumeona neema yako uliyotujalia. Tunakushukuru Bwana mabwana. Asante Mfalme wa wafalme, asante Bwana mabwana, asante Mungu mwaminifu, asante Mungu wa huruma, asante Mungu wa upendo, asante kwa sababu ya upendo wako wa ajabu, upendo wako wa ajabu usio na mwisho, usio na kipimo. Ninakushukuru Bwana mabwana, ninakushukuru Bwana mabwana. Asubuhi ya leo Bwana, tuko mahali hapa, tunaliinua na kulitukuza jina lako, tunasogeza dhabihu zetu mbele zako, tunasema ni asante. Tunasogeza dhabihu za shukrani mbele zako. Tunakushukuru Bwana mabwana, tunakushukuru Bwana mabwana, tunakushukuru kwa ajili ya mema mengi uliyotutendea. Umetulinda wiki nzima Baba, ni wiki nyingine tena umetupa neema ya kuiona. Tunakushukuru, asante Bwana mabwana, asante Mfalme wa wafalme. Tuseme nini Bwana, bali tunashukuru, bali tunashukuru, bali tunashukuru. Neno moja tu, asante. Ni fupi sana, lakini limebeba maana kubwa. Mwambie tu asante Bwana, mwambie tu asante Bwana, mwambie tu asante Bwana. Ni ile tu, hatuna pesa ya kumpatia Mungu, kumridhisha kwa ajili ya kazi anayofanya kwetu, kwa ajili ya mambo yote aliyotufanyia, lakini tunaweza kusema asante tu. Mwambie tu asante pale ulipo, mwambie Baba asante, mwambie Baba asante, hata afya niliyo nayo Baba asante, wako wagonjwa wewe, nasema mwambie Mungu asante. Oh, ribosha tatatamuribo nenderebo sate nikalabosha. Mimi ninamshukuru Bwana, nimemuona Mungu aliye hai, nimemuona Bwana mabwana awezaye kuwatoa watu katika bonde na uvuli wa mauti. Ninamshukuru huyu Mungu. Rikarabebo santerebesha mandere mando remenderebesheteribusha.
Unastahili shukrani zangu Bwana, unastahili. Asante, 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 asante Mungu wangu, asante Bwana mabwana. Tunakushukuru Bwana, hatujaona aliye kama wewe, hujawahi kushindwa na lolote. Tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Bwana, ni mkono wako umetushikilia. Tunakushukuru Bwana, asante Bwana mabwana, asante Mungu wa milele, asante Mfalme, hujawahi kushindwa na lolote. Unastahili shukrani, unastahili shukrani, unastahili shukrani, unastahili shukrani. Kama unajua umemuona Bwana, kama unajua Mungu amefanya kitu kwenye maisha yako, mwambie tu asante, maana hata pumzi tunayovuta ni ya kwake, ni ya kwake. Mshukuru tu, asante Bwana mabwana, asante Bwana mabwana, asante Bwana. Nimekuona ukiwavusha watu, nimekuona ukiwafungua watu walioshindikana, ninakuona mambo yako ni ya ajabu mno. Ninakutukuza, ninakutukuza Bwana, ninakuinua, ninakushukuru, ninakushukuru kutoka moyoni mwangu. Neno hili linatoka ndani ya moyo. Mwambie Baba asante, usilitamke kwa kawaida. Asante ni neno kubwa mno, asante ni neno kubwa mno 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 mno, halina mwisho, lina mapana. Sema tu asante Bwana, sema tu asante Bwana. Huwezi kushukuru ipasavyo wewe, mwambie tu asante Bwana, asante Mungu wangu, asante Jehova, asante Bwana, asante Mungu wangu, asante Jehova. Ninakushukuru Bwana, ninakushukuru Mungu wangu, ninakushukuru Mungu wangu, ninakushukuru, asante. Rika bobobosha tanderebebe ntanazaria ribobosha nterebokotomobokotamaza rikarababashantaribosa rimonderebobosa ndarabasikiteribo rikaboshantatetete limozi amandaraba rakarababasiterizonza ribobo. Mwambie tu asante, asante. Ninakosa hata lugha ya kuongea. Rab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 a singeribobo shanta tatatatatatata rikabobo santerebabosha arikaribobo zenderebosha kalimonderebo senterikatimaza ribobo sontonomokopotototorora rikabosha nonderebete ribobo sikitamaziribo ribomontonomoboko sontoribosha. Baba ninakushukuru, Baba ninakushukuru, Baba ninakushukuru, Baba asante, Baba asante, asante Jehova, asante Bwana wa Bwana. Hakika nimekuona, hakika unapendeza. Rikabobosha ntamekalibosha neyerailabose. Ninakushukuru Bwana, ninakushukuru Bwana, ninakushukuru Bwana. Siku kwa siku naona tu ukizidi kutuinua, ukizidi kutufadhili, ukizidi kutuvusha. Ninakutukuza Bwana, ninakutukuza Bwana, ninakutukuza Bwana. Jifunze kumshukuru Mungu kwenye magumu. Lini utamshukuru Mungu wewe? Magumu yamegoma kuisha, kwa sababu utalii hata kwa hayo bado Mungu yuko na wewe. Aribukopote mnomobosha. Ninakushukuru Mungu wangu, ninakushukuru Bwana. Rika wewe sante baba katiliza ningiriboshetetemiza labobokopo santa liza lilante. Shukuruni Mungu kwa kila jambo, shukuruni Mungu kwa kila jambo, maana ni mwema. Ribobosari ingemanерikosikelebosha rababasikatatatotototo. Yesu alisema ninakushukuru Mungu, ninakushukuru Mungu, ninakushukuru Mungu. Asante Bwana mabwana. Nasi tunasema asante, tunakushukuru Mungu wetu, hatuna cha kukurudishia. Ribosha
Mungu Sokotonemoshandalamanta odonomokopokosakatanata olobokopokosaketenikanandarababababriandorobosa rapapakatanikopokosaketinikatata rabramakapokototototototototete robosakatanakapokosakatete. Yesu akasema, ninamshukuru Mungu kwa kuwa mambo haya amewaficha wenye hekima wa hii dunia, amewafunulia watoto wachanga, amewaficha wenye hekima wa hii dunia, lakini amewafunulia watoto wachanga. Mshukuru tu Bwana hata kwa ajili ya mafunuo ulionayo. Yesu alimshukuru Bwana, alimshukuru Bwana kwa kile Mungu alichotenda katika maisha. Robokopokotese, amewaficha wenye hekima wa dunia hii, akakufunulia wewe. Roho moto noko sekita, amekufunulia wema wake, amekufunulia uzuri wake. Wengine wanaamka wanaona tu kwamba ni kawaida yao, walistahili kuwepo hai mpaka wawe hospitali watoke, ndio wanaona kwamba ninamshukuru Mungu. Nasema toa shukrani zako kwa Bwana. Hakuna kitu kinamtukuza Mungu kama shukrani. Anayeshukuru ndiye anayetukuza Bwana. Rimandaramaso tonomokopokosakata. Huu muda tumeutenga maalum kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Tunamshukuru kwa matendo makuu anayofanya. Rika makapoko seketiniza romodonozizizimenderimirikondorokota rabramazikitinikondolobokota. Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru. Ramatanakapokosakata. Kila nilicho nacho ni wewe umefanya, kila nilicho nacho ni wewe umetenda Baba. Oh, mokopoko sekilindaraza ozopotonokopokolimandarata robomokopokosakatinika ramasondoroboborianta. Mike Ngoya anamshukuru Mungu kwa ajili ya biashara yake. Glory Evaristo anamshukuru Mungu kwa maana fadhili zake ni za milele. Margaret Mbando anasema asante Yesu, asante, wewe ni Mungu mkuu, ninakupa heshima na adhama. Ni raha jinsi gani mbingu zinapofurahi, malaika wanapoona watoto wa Mungu wakipaza shukrani zao, ropomokopoko sakatata, wanabaki tu kusema mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi. Dunia yote imejaa utukufu wako. Wewe Bwana, sauti zote zinakushukuru, kila mmoja na namna yake ya kutoa shukrani kwako. Hebu mshukuru Bwana, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu.
Asante Mtakatifu, asante Jehova, asante kwa matendo yako, asante Mungu wetu, asante Elshadai, asante Bwana. Tunakushukuru Mtakatifu, tunakushukuru Jehova kwa matendo yako makubwa. Rikarabosi karabosaya riboshakatarabokuya rapapasika rikarabosikarabo ribondobosika rabasakarabo. Asante Yesu, asante Mtakatifu, asante Jehova, asante Mfalme wa wafalme, asante Mungu wetu, asante Baba yetu, asante Mfalme wetu. Oh, asante Bwana Yesu, unastahili sifa, unastahili Mtakatifu, unastahili Baba. Hakuna mwingine kama wewe, hakuna mwingine kama wewe, hakuna kuabudiwa kama wewe, hakuna kutukuzwa kama wewe. Unastahili sifa zetu Bwana. Tunakushukuru Mungu wetu, tunakushukuru Mfalme wa wafalme. Asante Jehova, asante Baba, asante Mtakatifu, asante Yesu. Tunakuletea shukrani zetu, tunakuletea shukrani zetu Baba. Asante, asante Mungu, asante Jehova, asante Mfalme wetu. Orikarabosha karabokuya ribobosika ribobasaya rabosika rabokuya ribobosika raba orisakarabokuya. Baba asante, asante Mfalme, asante kwa ajili ya mama yule, asante Mfalme, asante kwa mtoto yule. Yesu umemponya, Yesu umemgusa. Asante Mfalme wa ajabu, hata tunapopitia kwenye magumu wewe unasema tukushukuru, tushukuru kwa kila jambo. Tunakushukuru Mtakatifu, tunasema asante, oh, asante Jehova. Ribo sakarabo rikarabo kuya ribosika Rikarabo, maana hutotuacha wala kutupungukia, mkono wako upo na sisi. Yesu, tunakushukuru. Oh, asante Elshadai, asante mfanya ima, asante Baba mbinguni, asante Yesu. Ribobosika rikarabosa ribosika rikarabosa rikarabosika. Oh, asante Elshadai, asante Mfalme, asante Baba, asante Yesu. Baba tunakushukuru, Baba tunakuinua, Baba tunakuheshimu. Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, hakuna mwingine kama wewe, hakuna mwingine kama wewe. Asante kwa matendo yako ya ajabu Yesu, unaenda kutenda na unazidi kututendea na unazidi kuyafunua. Yesu tunakushukuru. Asante Mungu, asante Jehova, oh, asante Baba. Mshukuru Mungu, mshukuru Baba kwa matendo yake makubwa, hata kama unapitia kwenye magumu, mshukuru Jehova, mshukuru Mtakatifu. Rikarabosha karabokoya ripopopopopopopo rikarabosika rimashakatarabapasika. Oh, asante Yesu, mshukuru Mungu, mshukuru Baba, we mshukuru tu, we mshukuru tu Mungu, mshukuru Bwana. Haijalishi uchumi wako umeshuka kinamna gani, mshukuru tu Jehova, mshukuru Bwana. Oh, asante Jehova, anatenda mahali pa shukurani, anatenda Yesu, atatenda kupitia shukurani zako, atafanya kupitia shukurani zako, oh, atakufungua kupitia shukurani zako. Ribo shakarabokuya ripoposika rikarabo shakarabo ripopopopopapa ribosika. Oh, asante Yesu, asante Mfalme, asante Bwana Yesu, asante kwa ajili ya uzima ambao Bwana umeachilia kwetu. Asante Bwana, asante Jehova, asante Bwana. Wengi wametamani kufika siku ya leo, lakini Bwana hajapata nafasi. Yesu, mimi ninapata nafasi na kushukuru, ninakushukuru Bwana, ninakushukuru Jehova, si kwa nguvu zangu, si kwa uweza wangu Baba, ninakushukuru, wala si akili zangu, ni neema yako Jehova, ni upendo wako Bwana, ni upendo wako ajabu kwetu, ni upendo wako Baba, ni upendo wako Jehova. Ribo shakarabokuya ribo bosika Bwana. Oh Baba mbinguni tunakushukuru, Baba yetu tunakushukuru, Mungu wetu tunakushukuru. Oh, asante Bwana, asante Jehova. Rika rabo shakarabokuya ribo bosika ribo sarabo rika rabokuya. Oh babasi, oh babasi, ribo bosika ribo bosaka. Oh Yesu tunakushukuru Baba, tunakushukuru. Mshukuru tu Bwana, mshukuru tu Bwana, mshukuru tu Bwana. Oh, asante Yesu, mshukuru tu Mungu. Oh, asante Jehova, mshukuru Bwana. Oh, asante Mungu, asante Mfalme wa ajabu, asante kwa ajili ya siku ya leo ambapo Bwana umetuinua tena, ambapo Bwana tuko mbele zako tena kukushukuru wewe, kukushukuru Jehova. Rika rabosha karabokoya. Wengine wapo majumbani wanakusikiliza kupitia redio. Yesu wanakushukuru tu wewe, wanakushukuru Mungu. Wengine wapo hospitalini wanakushukuru tu wewe. Oh, asante Yesu, oh, asante Mtakatifu. Tunakushukuru Mfalme, tunakushukuru Jehova, tunakushukuru Baba. Rika rabosha rabokora ripopoposika rabasaya rinabosikarabo ribosaka rakabosika. Oh, asante Yesu Baba, asante Baba, asante asubuhi ya leo, asante Bwana, asante kwa matendo yako ajabu, asante Mungu, asante kwa ajili ya watumishi wetu. Oh, asante Jehova, Asante Mtakatifu, tunakushukuru Mungu kwa kuachilia ufunuo juu yao. Tunakushukuru Mungu. Asante Bwana, asante Mtakatifu, asante Jehova, asante Mungu, asante kwa ajili ya familia zao, asante Bwana, asante Yesu. Oh, rikarabasha bokuya ripo saka rapoposiko rapoposaya rikarabosha rimarobosaka. Yesu asante, Yesu asante, Yesu asante, asante Baba, asante Yesu, asante Yesu, asante Mungu, asante Yesu. Haijalishi unapitia shida namna gani, mshukuru Mungu, mshukuru Jehova, mshukuru Baba. Mlio hospitalini, mshukuru tu Mungu, atatenda. Mshukuru tu Baba, atafanya. Mshukuru tu Mungu, atakutoa mahali ulipo. Mshukuru tu Mungu, atakuinua viwango vya tofauti. Mshukuru tu Jehova. Riwashakabokuya rapoposika. Mamangu mshukuru Bwana, mamangu mshukuru Jehova, mamangu mshukuru tu Mungu. Oh, babangu mshukuru Bwana, mamangu mshukuru tu Bwana. Oh, asante Bwana, ni mtenda miujiza yeye, atafanya. Oh, asante Mungu, kupitia shukrani zako atafanya Jehova, kupitia shukrani zako atatenda mfalme. Riwashakarabakuya rapoposika riposaka. Oh, asante Bwana, asante mfalme, hata uzima nilionao ninakushukuru Mungu, hata pumzi ninayovuta ninakushukuru tu wewe, ninakushukuru Mtakatifu, ninakushukuru Mungu. Oh Baba, riko robosha rimorobosika. Yesu asante, Yesu asante, asante mfalme wa wafalme, asante Mtakatifu. Oh, asante Yesu, oh, asante Mtakatifu Mungu wangu, Baba mbinguni, Baba mbinguni, Baba mbinguni. Oh, unaishi Jehova, unaishi Jehova, unaishi wewe, unaishi Mtakatifu, unaishi Jehova Shamo rika rabosha karabokuya. Oh, asante Mungu, kijana mshukuru Bwana. Oh, Bwana Yesu ni mtenda maajabu, ametenda mengi ya ajabu kwako. Oh, asante Bwana, ametenda mangapi kwako? Kwa ile dogo unayolalamika, mshukuru tu Mungu wako, mshukuru tu Mungu, mshukuru tu Mungu. Oh, asante Bwana, mshukuru hata pumzi unayovuta, wewe mshukuru tu Mungu, hata uzima ulio nao, wewe mshukuru tu Mungu. Mwambie Baba asante, mwambie Baba asante kwa uzima ulioachilia kwangu, si kwa mawazo yangu hata hapa nilipo, si kwa akili zangu hata hapa nilipo, bali ni upendo wako Jehova, bali ni neema yako tu Yesu. Ninakushukuru Bwana, ninakushukuru Mungu, maana utanivusha hata mahali pagumu. Yesu nakushukuru, Yesu nakushukuru, Yesu nakuinua. Oh, rebosha karabokuya ripopoposika rapoposaka rikarabosha.
Emekitana masoto. Endelea kumshukuru Bwana, endelea kumshukuru Bwana. Ni wa kusifiwa na kutukuzwa, ni wa kusifiwa na kutukuzwa. Rimekepikatata. Neema Nerei anasema tunasema asante Bwana kwa kutuokoa na watesi wetu, hata wale waliotutumikisha katika utumwa mgumu. Agape Mega anasema oh haleluya, ni neno jema kumshukuru Mungu na kuliimbia jina lako ewe uliye juu. Paulina naye anasema Baba nakushukuru katika jina la Yesu. Regina Msengi naye anasema nakushukuru Mungu kwa afya njema. Oh, twakusifu Yesu, twakutukuza, maana ulitenda mambo makuu katika maisha yetu. Erimo kopoko seketete. Hebu twende tuimbe wimbo mmoja. Oh, tukimwambia Mungu tunakusifu kwa matendo makuu uliyoyafanya. Hakuna Jambo jema ulilolifanya mpaka ustahili leo kuishi hapa duniani. Ni rehema tu za Bwana, ni rehema tu za Bwana, ni rehema tu za Bwana. Tafakari wimbo, tafakari ujue kwamba si wewe, ni Mungu, ni Mungu aliyetenda haya yote. Remezizuzumonta rabato namokopoko sekitata remonda ramondorobokopoko sekitidish rebomazidada namakondorobokontenezakato repemezikinderobokoshentenezezi zopomokopoko seketetetetetetete Anderebokomoko senteniliando robonomokopoko seketendikabokotenikananda. Mwambie tu Mungu tunakusifu, ulizibeba dhambi zetu zote ukatwika msalabani pale. Ndio maana leo Bwana tuna uhalali wa kuja mbele za uso wako. Rama kapoko sokotenikananda oribosendere naneikuta nazizuzomunda rabamakapoko sokotenikana mandolota ribosontonomokoseketenikanamantokosize zemeketenikoboboshentenikolobokoteta ramakapoko sekitata romokopoko sekitata. Unajua, unapomshukuru Mungu kikweli katika roho na kweli, utukufu wake lazima ushuke, lazima ushuke, lazima ushuke. Repete nikoboko sokotenikatanazizozomundo robomokopoko seketi. Anayenishukuru ndiye anayenitukuza, anayenishukuru ndiye anayenitukuza, anayenishukuru ndiye anayenitukuza. Ramando roboko poko senderete repemezidodoma makolo moshendereta adramalomando roboko sekete nizuzumunta adramakanto mamokolo bobo shentenidia robomoko sente nikoboko poko seketiniza robomokonto namakoli baramanda ramashenteresa ori masanta na makopoko sentereberianto robomoko poko tonomokonto nikaboko santorobosia ramakapoko sokotenika rimokoboko sakatini rimokopoko seketiniza zopokotonokopoko namanda rabramaka seketinika boturi rimakopokototitikantonokoto rimakopoko sakatanikantotuti rikobokotutikantanabakosatana rimakopokotutikantantan lamandolobosotonomakotuni lima kapoko sokotani rabramakatidishontono riku omokopokos rimakopoko seketitizi. Hebu imba pamoja nasi uwimbo, tuliinue jina lima unastahili Bwana kupokea. Oh yes. Yesu tuna Stahili sifa na utukufu. Alizibeba dhambi zetu zote. Haleluya. Kwa ni wimbo mzuri kabisa kutoka kwa Bubujiko Kwaya. Tumeungana nao pamoja kumtukuza Mungu wetu. Twakusifu Yesu, twakutukuza. Ulizibeba dhambi zetu zote. Haleluya. Oh, ilikuwa ni kipindi cha kumshukuru Bwana. Pale ulipo popote kwenye ka control room kako. Wengine control room yao ni kitanda, wengine control room yao wako hapo wametoka. Nasema popote pale ulipo kwenye ka control room kako, usilale. Nasema amka, toka, tunakwenda kufanya shughuli ingine. Andika Isaya 21. Isaya 21. Isaya 21 ni shughuli nzito ya kushughulikia maono magumu na ya kutisha. Wengi wameona vitu vigumu, mwingine zimekuja kwa njia ya ndoto, mwingine amekutana navyo uso kwa uso, lakini Mungu ni mwaminifu, ametupa neema ya kushughulikia hayo mambo. Haleluya. Katika Isaya 21 anasema ufunuo juu ya bara ya bahari, kama tufani za Negebu zikaribiavyo kwa kasi, inakuja kutoka bara, toka nchi itishayo. Haleluya. Hapa kuna ufunuo leo, lazima watu wapokee ufunuo. Rama kapoko sokotenikata. Mwambie Mungu niwezeshe kupokea ufunuo. Ufunuo unarahisisha vita yako. Ufunuo unarahisisha, unakupa namna ya kupigana pale ulipo. Amka, tuingie kazini. Haleluya. Naona watu wameibuka na Isaya 21 ule mstari wa kwanza anasema ufunuo, ufunuo juu ya bara ya bahari, kama tufani za Negebu zikaribiavyo kwa kasi, inakuja kutoka bara, toka nchi itishayo. Nasema mafunuo ya kutisha uliyoyapata, mafunuo yoyote ambayo yamekuja kwako, rikamoko poko sakata. Omba roho ya ufunuo, omba roho ya ufunuo. Bwana nipe roho ya ufunuo, kujifunulia juu ya mambo magumu nisiyoyajua. Maana amesema katika Yeremia 33:3 anasema niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Leo tunakwenda kushughulikia na mambo magumu ambayo hatukuyajua. Nasema ufunuo, ufunuo, ufunuo. Mwambie Mungu naomba ufunuo, naomba ufunuo. Nasema pasipo ufunuo, pasipo ufunuo adui atakuchezea. Rapa kapoko seketinika tata. Ufunuo ni siri kubwa. Ufunuo ni Mungu anafunua chanzo cha tatizo. Upige wapi? Ushughulike na roho gani? Omba roho ya ufunuo, omba roho ya ufunuo. Kuna mambo yanakutisha, kuna mambo unakabiliana nayo mpaka unajiuliza kila siku, hivi shida hii kwa nini inajirudia rudia? Ili jambo kwa nini halikomi? Nasema ni wakati wako wa kuomba ufunuo. Rima katanaka sikitata donomo kopoko sakata. Mwambie Mungu nipe ufunuo, kwa nini hii kitu bado inaendelea kung'ang'ania? Taja lile jambo gumu linalokutisha kwenye maisha yako, linalokukatisha tamaa. Omba ufunuo, omba ufunuo. Ufunuo utakutoa. Rabakapokosekidatidi robokosakadakanirida robokopokosekeninanamando ropomokopokoseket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 e robokopokoseketidikandarabaso robomokopokoseketete. Kuna mambo Mungu atakwenda kuyaachilia kwako, kuna vitu Mungu atakwenda kukufunulia. Usije ukasema hii ndoto inatisha sana. Nasema kuna mambo ya kutisha ambayo Mungu anataka kukufunulia. Wewe unaona ni vitu vya kawaida, lakini katika ulimwengu wa roho kuna mambo mazito yalifanyika. Rebekidobokona masia monda robomoko sikitimika lamando. Omba roho ya ufunuo, omba roho ya ufunuo, omba roho ya ufunuo, omba roho ya ufunuo. Kamata macho yako, kama ndoto zimeibiwa kwenye maisha.
Yako. Sema Bwana nipe macho kuona. Kuna wengine wamebadilishiwa macho, yamekuwa ya nyoka, wanaona vitu vibaya tu. Sema na masikikizo vitu niko beta, macho yanasikia. Romokopoko sakataniza nzamanda roboko tetetetetete. Ombea macho yako na masikio yako, ombea macho yako na masikio yako. Mwambie Bwana, nayatakasa kwa damu, nayatakasa kwa damu, yapate vitu kutoka kwa Mungu, yapate vitu kutoka kwa Mungu. Rapa kataniko poko sakata. Maana kuna macho yamewaiwa yanaona tu vitu vya kuzimu. Kuna macho yamewaiwa hawaoni vitu vyema, ni vibaya tu, majeneza na mikosi mbalimbali, wanaonyeshwa tu ni vitu vya shetani. Riboko sakata. Ombea macho, ombea masikio, yanasikia vitu gani? Kuna masikio yanapata tafsiri mbaya tu, mbaya tu. Ribomboko poka. Hata ukisema kitu kizuri yeye anakitafsiri vibaya. Nasema kuna mtambo umewekwa kwenye hayo masikio. Leo na ufyatua huo mtambo ambao hauwezi ukasikia kitu kizuri hata siku moja. Ndio maana Yesu alikuwa anasema kila mwenye sikio na asikie. Nasema kuna watu wana masikio lakini hawasikii. Leo nalipua kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti chochote ambacho kina sikio lakini hakisikii. Mungu anaongea hasikii. Nasema moto upite, moto upite. Ramakapoko sekita, hiyo gundi iliyowekwa kwenye masikio yako nasema funguka. Mokotanika nokopoko sakatata. Ingiza vidole vyako kwenye masikio alafu achilia, sema funguka kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Kuna kitu kimeachia, kuna kitu kimeachia. Mungu anaongea kila sekunde, nakwambia Mungu anaongea kila sekunde, lakini shida ni masikio. Robokopoko tanaka poro mundarata robokopoko sekitinisha. Ndio maana Yesu alirudia sana, kila mwenye sikio na asikie, kila mwenye sikio na asikie. Sema nalitaka hilo sikio la rohoni, nalitaka hilo sikio la rohoni, nalitaka hilo sikio la rohoni. Rapakanozoto, nipate signal zote, nijue Roho Mtakatifu ananiambia nini, nini cha kufanya. Ropokotenika ramando robokopoko sakatei. Roho ya ufunuo inatenda kazi kupitia masikio, inatenda kazi kupitia macho. Robokopoko seketiniza zamando robokotete. Wengine wamebadilishwa macho yao, wamepewa macho ya nyoka. Remekitanaza zimondorota rabakopoko seketete. Nasema moto upite kwenye hayo macho, hayo macho yanayowasha. Nasema moto upite, paka damu, paka damu, paka damu. Ramando robo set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 e robokopoko sekatinika damata. Ufunuo anasema mnajiona mna macho lakini ninyi ni vipofu. Rabakisema kataa upofu wa kiroho, na kataa katika jina la Yesu, na kataa upofu wa kiroho. Nione Baba, nione, nione nikamozo totobo mokotata. Yesu alimuuliza yule kipofu, unataka nikufanyie nini? Angeeleza mambo mengi, nataka hiki, nataka hiki. Ndivyo jinsi wengi wetu ambao wamekuwa wakitamka tu mahitaji, Mungu nisaidie hiki, niwezeshe hiki, nifanyie hiki. Lakini yule kipofu alijua tatizo lake kubwa, tatizo lake kubwa liko kwenye macho. Kuna vitu havioni sawa sawa. Ramakapoko sekita akasema nataka macho yangu yaone. Nasema leo asubuhi ya leo, sema Mungu, nataka macho yangu yaone mapenzi yako, nataka macho yangu yaone unavyotaka nienende, nataka macho yangu yaone fursa ulizoziweka mbele yangu, nataka macho yangu yaone makusudi uliyoyapanga kwa ajili ya maisha yangu, nataka ropokosekitiniso sobokotenika lamanda odomomokopoko sekita naza sasa sata. Asubuhi ya leo Yesu anapita anasema unataka nikufanyie nini? Lobokopoko sekete. Lenga kwenye target, lenga kwenye tatizo kuu ulilo nalo, ni kwamba huoni ni kipi ukifanye, hujui ni lipi ulitende, umejaa na listi kubwa ya mambo kufanya na yote hata huoni lipi linafanikiwa. Una listi kubwa ya maombi hata hujui uanzie na wapi. Nasema leo, nataka macho yangu yaone, niyajue mapenzi ya Bwana, nijue kitu ambacho Mungu amenifunulia. Rapata nakapokosakita rebemekete nikapoto.
Kuna macho yanaanza kuona sasa, kuna macho yataona vitu, kuna macho yataanza kuona. Wengine wanapoendelea tu kuomba, kuna klipu zinakuja mbele ya macho yao. Robokopoko seketenika batata, robomokopoko seketenika tatata, robomokopoko seketenika mazondarawataniza. Kuna wengine watachukuliwa na usingizi wa ghafla. Rabamakapoko seketenika tata, waonyeshe vitu vya mbinguni. Nasema leo ni siku ya ufunuo. Rapamakapoko sokotenika tatatatatatatata. Tunashughulikia mambo magumu yanayotisha. Rabamakapoko sokotenika patanasesa. Kitu cha kwanza ni ufunuo. Lazima uwe na ufunuo kutoka kwa Bwana. Rabakapokotunika pokosekita. Yo, Isaya aliona ufunuo. Kuna vitu vya kutisha vinakuja. Isaya aliona ufunuo. Rapakataniko pokoseketenika ndarata. Rabadamadarabadiantanamana. Aliona ufunuo juu ya bara ya bahari. Sijui wewe unaonyesha ufunuo juu ya nini? Rikramaka poko sokotenika pakandarata. Nenda kwenye huo ufunuo. Ribamako poko seketenika pototo. Rabama, kuna jambo, kuna jambo, kuna jambo ambalo Mungu anataka kukufunulia. Rapakanika potenisata. Mwambie Bwana, nipe ufunuo, nipe ufunuo Jehova. Riboko poko, taja taja hayo mahitaji ambayo unataka Mungu akufunulie. Rapakapoko seketimikata. Kama afya yako ina mgogoro, unajua kabisa kuna ufunuo ambao Mungu atakupa. Ribokopoko seketimikata. Mungu anaweza kukwambia nenda hospitali, na anaweza akakwambia usiende hospitali. Ufunuo ni kitu cha muhimu sana katika ulimwengu huu tulio nao. Ropomokopoko sekete. Mungu anaweza kukwambia hiyo biashara acha, au hiyo biashara ifanye, maana unakwenda kufanikiwa. Ndivyo Mungu anavyokuja kwa staili za ufunuo. Tamani sana kufunuliwa na Mungu, tamani sana rika moto nosatigiza romokopokote. Nimwambie tu Mungu nifunulie. Roho Mtakatifu funua mambo yaliyofichika. Rapa makatanika pokotonika la mandarada donomokopoko seketinikata robokopoko sekatiniza. Mstari wa 21 anasema, nimeonyeshwa maono magumu, atendaye hila anatenda hila, mharibu anaharibu. Panda juu, e Elamu, husuru e Umedi, mimi ninakomesha maombolezo yake yote. Haleluya! Tayari mafunuo yameanza kutokea. Nimeonyeshwa maono magumu, nimeonyeshwa maono magumu. Chochote ambacho Mungu amekuonyesha, chochote ambacho Mungu amekuonyesha, rabakataniko poko tsakatatata robokotoneko poko seketete, chochote ambacho Mungu amekuonyesha, shughulikia sasa, shughulikia sasa. Sijui Mungu amekuonyesha mambo gani. Rapakapoko sokotenika pakatata. Nasema Mungu akikuonyesha, ingia kwenye shughuli, shughulikia hayo maono, shughulikia hizo ndoto, shughulikia, nasema shughulikia. Makapoko sokotenika patanando ropomoko poko seketenika tata. Isaya aliona kuna jeshi linakuja kuharibu mahali, kumharibu mtu. Nasema kuna kikosi kimejipanga kwa ajili ya kukushambulia wewe. Makapoko sokotenika tata. Kuna maangamizi unaona yanakuja kwenye familia, kuna hali ambayo inaendelea kwenye biashara yako. Nasema kwa maono yoyote uliyoyapata, hata kama ni magumu kiasi gani, twende mbele za Bwana. Bomoa, bomoa kila kazi ya adui, kila mkakati wa ibilisi. Haribu, nasema haribu, haribu ajenda yoyote ya kuzimu ambayo inaleta mambo magumu kwenye maisha yako. Rapakate pokotete rabamaka poko sokotetetetetetetete loko poko sakatinikandalamasotinomokopota. Mipango yao, ajenda zao, mikakati yao, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, hila zao, hila, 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 kila hila iliyoandaliwa ropokosakatanikata inayonifuatia, kila hila robokopokosakatanikata hey, makapokotonemedi, shughulikia hila na mikakati ya adui.
Ribokoposokototomiza hatutashindwa kuzijua ila za adui, hatutashindwa kuzijua ila za shetani, hatutashindwa kujua hizo agenda zake, hatutashindwa kuzijua hizo agenda zake, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Remondorobosiketelibosha ragalamantelikatanaza Rabomonto nonomokoposoko tatatata. Tunasema tumezijua hila zake, tumezitambua sasa hila zake. Riko mondo roboshetetetetete rigo montana kalimoza rabramande lebokotetete mikata rabramanzo libosha tatatatata. Heading za agenda zao hizo, heading za agenda zao ni kuhusu tu kutesa maisha ya watu, ndio heading za agenda zao. Nasema asubuhi ya leo tunavuruga hizo agenda zao katika jina la Yesu. Hizo agenda walizokaa kuzijadili usiku kucha, nawakopotetetenikatata ramashantatatata, agenda yao ni kuhusu kile unachokifanya. Rimokopotetenikata, namna gani wakushushe, namna gani wakushushe, namna gani utoke hapo ulipo. Asubuhi ya leo nasema tunavuruga hizo agenda zao, tunavuruga hizo agenda zao katika jina la Yesu Kristo. Hiyo mikakati yao nasema leo tunaivuruga, leo tunaivuruga katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo tunavuruga. Hebu vuruga hizo agenda, vuruga hiyo mikakati yao, vuruga, vuruga, isitimie kwako. Neno hili halitasimama wala halitakuwa katika jina la Yesu Kristo. Tunavuruga, tunavuruga, tunavuruga hizo agenda, tunavuruga, tunavuruga, tunavuruga kwa damu ya Yesu. Tunavunja, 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 tunavunja kwa damu ya Yesu Kristo. Tunazivunja hizo agenda zao, tunaziharibu hizo agenda zao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haijalishi ni wengi kiasi gani, aliye pande wetu ana nguvu kuliko wao, aliye pande wetu ni mkuu kuliko wao. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunavuruga mipango yao, tunavuruga mikakati yao usiku wa leo. Tunavuruga, tunavuruga, tunavuruga hizo agenda za wachawi katika jina la Yesu Kristo. Tunazivuruga, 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 tunazivuruga kwa damu ya Yesu Kristo. Tunazivuruga kwa damu ya Yesu Kristo, tunazivuruga kwa damu ya Yesu Kristo. Wachawi huwa hawalali, kuna mahali waga wanaenda, wana vikao vyao, na kila kwenye kikao kunakuwa na agenda. Ramokopotolokorobosha rikobotanaza. Na sisi tuko kwenye vikao vyetu, nasema tuna agenda zetu. Agenda zetu ni kusimamisha ufalme wa Mungu, ni kusimamisha mapenzi ya Mungu kwenye maisha ya watu katika jina kuu la Yesu Kristo aliye hai. Na sisi tuko hapa, nasema tuko hapa kupangua agenda zao, kupangua makusudi yao katika jina la Yesu. Tunapangua hizo agenda, tunapangua hizo agenda, tunapangua hizo agenda, tunapangua hizo agenda kwa damu ya Yesu Kristo. Tunapangua hizo agenda, agenda za magonjwa, agenda za umaskini, tunazipangua usiku wa leo. Nasema tunazipangua katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunazipangua kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaharibu hiyo mikakati yao. Nasema hizo ila zao leo tunaziharibu kwa damu ya Yesu Kristo. Hazitakuwa wala hazitasimama. Sema haitakuwa wala haitasimama kwenye maisha yangu. Neno hilo halitakuwa wala halitasimama. Neno hilo halitakuwa wala halitasimama katika jina la Yesu. Kila silaha walioandaa, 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 nasema haitafanikiwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila silaha walioiandaa haitafanikiwa, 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 haitafanikiwa. Kuna silaha wanazoandaa, kuna silaha ambazo wamekaa wanaziandaa, kuna silaha ambazo wamekaa wanaziandaa ili kukupiga nazo. Nasema hizo hazitakuwa, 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 hazitakuwa katika jina la Yesu. Silaha zetu si za mwili, za kwetu sisi zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Nasema anza kuangusha hizo ngome zao. Nasema ziko ngome wamejenga usiku kucha wakati wewe umelala, wamejenga, kuna mapando wameweka. Nasema leo tunaangusha hizo ngome, angusha, angusha hizo ngome popote pale ulipo. Nasema angusha, angusha hizo ngome. Hilo tatizo limekoma kuisha kwa sababu ya ngome walioisimamisha hapo, kwa sababu ya misingi walioweka hapo. Nasema angusha, angusha, angusha hiyo misingi. Nasema angusha, angusha rika moza tatatata nomorima paribosha. Nasema leo naangusha hizo ngome, naangusha hizo ngome, naangusha hizo ngome katika jina la Yesu. Naangusha hizo ngome, naangusha hizo ngome. Joshua aliangusha ngome moja inaitwa ngome ya Yeriko. Nabosha tatatatata. Nami leo naangusha ngome moja inayotesa maisha ya mtu anayenisikiliza. Naangusha hiyo ngome, naangusha hiyo ngome, naangusha hiyo ngome, napangua pangua, naangusha hiyo ngome katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu.
Kristo. Naharibu misingi yake, naharibu misingi yake, napiga hizo ngome, nasema nazishambulia hizo ngome, nazishambulia hizo ngome, shambulia hizo ngome, nikamorobosha remontonolokopotemika zandamantaribosha rebemeketetetete, nasema angusha hizo ngome. Yesu akasema ili nitalivunja, nitalivunja, alafu nitasimamisha la baba yangu kwa siku tatu, nitalisimamisha la baba yangu. Nasema vunja hizo ngome, nasema vunja hizo ngome, angusha, angusha hizo ngome. Nimekuweka ili kung'oa, kubomoa. Nasema bomoa hizo ngome, bomoa hizo ngome, popote pale ulipo, bomoa hizo ngome, bomoa hizo ngome. Hizo ngome zimejengwa, ndio maana ndoa yako iko hivyo ilivyo, iko na hali hiyo. Nasema vunja hizo ngome, vunja hizo ngome, vunja hizo ngome. Rabosha ta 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 rakamozelebosha nendalamanta ramokopotetete. Nasema tikisa hizo ngome, tikisa hizo ngome, tikisa hizo ngome katika jina la Yesu. Simoni alikamata, Samsoni alikamata ile ngome ya Wafilisti, alikamata zile nguzo zinazoishikiza ile ngome. Nasema kamata hizo nguzo zinazoitegemeza hiyo ngome yao na mashantatatota. Nasema tunakamata hizo nguzo zao zinazotegemeza hiyo ngome yao. Nasema tunakamata hizo nguzo, nasema tunazitikisa, tikisa hizo ngome, tikisa hizo ngome, tikisa hizo ngome, tikisa hizo nguzo, tikisa hiyo misingi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Walio ndani yake wanatamaki, mbona ngome ni kama inatingishika? Nasema tingisha, tingisha, tikisa, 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 tikisa hizo ngome. Asubuhi ya leo tunaangusha hizo ngome. Nasema ziko ngome, silaha zetu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome katika jina la Yesu Kristo. Nasema tunaangusha hizo ngome, tunaangusha hizo ngome, tunaangusha hizo ngome katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hizo ngome leo zianguke, hizo ngome za umaskini leo zianguke, leo zianguke, leo zianguke, leo zianguke. Raba shatatata rabokoposa rebemantoni kalamosa. Nasema tunaangusha hizo ngome, nasema tunaangusha hizo ngome katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hizo ngome zianguke, hizo ngome zianguke, ngome za madeni nasema zianguke. Nasema uchumi wako leo uachiliwe, leo uachiliwe, leo uachiliwe, uanze kumiliki. Nabokopoza ramramanta nikata rebekete nikolibosha romokopotetetete arimokopoteteteteta. Nasema huo ufalme unatoka nje saa hii, ngome inaanguka, rimondereza romokoposantariza robobokopotetetete. Tunaliangusha ile ngome, nasema tunaliangusha, haijalishi limeenda juu kiasi gani, haijalishi wamelijenga kwa muda gani, oh, litabomolewa kwa siku moja. Nalibomoa, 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 nalibomoa. Oh, ribosha ta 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 ta. Nabomoa bomoa, nabomoa bomoa, nabomoa bomoa, nabomoa bomoa, nabomoa bomoa, nabomoa bomoa katika jina la Yesu. Naangusha huo ufalme, naangusha huo ufalme, naangusha huo ufalme, naangusha huo ufalme katika jina la Yesu. Vita vyetu ni juu ya falme, vita vyetu ni juu ya falme. Nasema ngome zianguke leo, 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 zianguke leo katika jina la Yesu. Hizo ngome zianguke leo, nasema zianguke kwa jina la Yesu Kristo, zianguke, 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 zianguke. Hiyo misingi yake ivunjike, vunjike vipande vipande, na pasua pasua, na sambaratisha, na sambaratisha, na sambaratisha, na sambaratisha, na sambaratisha, na sambaratisha. Hiyo ngome uenda kuwa umejenga ndani yako, inaitwa ngome ya magonjwa, magonjwa yasiyokoma, likiisha hili linaibuka hili. Nasema leo angusha, angusha hizo ngome za magonjwa ndani yako, na makaposa ntaraba shanderebebekeposa nurikata. Nasema naangusha, naangusha, naangusha hizo ngome. Shetani ni king'ang'anizi, anajua kwa kupigwa kwake Yesu umepona, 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 anajua hilo, lakini ni king'ang'anizi. Sema naangusha hizo ngome za magonjwa, naangusha hizo ngome za magonjwa. Yesu alikuja mimi niwe na uzima, magonjwa yanatoka wapi ndani yangu? Nasema anguka kwa jina la Yesu, anguka kwa damu Yesu, anguka kwa damu Yesu, anguka kwa jina la Yesu, anguka kwa jina la Yesu, anguka kwa jina la Yesu. Hao bakteria wa kipepo, nasema hayo ni maroho, haya ni maroho, haya ni maroho, sio wadudu, haya ni maroho yaliyotumwa kutoka kuzimu Yaje yatese maisha yako, yaje yangaishe maisha yako, yakusumbue siku zote, uteseke tu. Nami nasema leo hayo mabakteria ya kipepo, nasema leo tunayaua kwa damu ya Yesu Kristo. Sema toka niachie na mashateteteteta rebramante nezalibosha. Sema toka niachie. Mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu, sio hekalu la magonjwa. Shambulia, shambulia, shambulia. Nasema shambulia, shambulia. Wewe unajisikia vibaya popote pale, unajisikia vibaya, mwili wako unakuuma popote pale ulipo, saa hii shambulia, shambulia, shambulia. Ni namna gani wanafikiria, ni namna gani wakuongezea na mengine na mengine na mengine, maana watosheki mpaka waone uhai wako umetoka. Nasema piga, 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 piga nguvu za magonjwa ndani yako. Shambulia, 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 shambulia popote sauti inaposikika. Nasema shambulia, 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 shambulia hayo magonjwa. Nasema hizo ngome za magonjwa leo zianguke, leo zianguke, leo zianguke, leo zianguke. Kuna magonjwa mengine ikitoka kwa mama inahamia kwa mtoto, inahamia kwa baba, inahamia kwa fulani. Leo hiyo ringi tunaikata, nasema tunakata huo mzunguko, tunaukata. Bwana anaangalia mtu mmoja atakayesimama mahali palipobomoka, mahali palipobomoka. Nasema leo Bwana anakuangalia wewe, utamke kitu kwa ajili ya familia yako. Bwana anakuangalia kijana, utamke kitu kwa ajili ya familia yako. Nasema tamka neno, tamka neno, mwambie leo ni mwisho, mwambie adui leo ni mwisho, mwambie leo ni mwisho, imetosha kutesa familia yangu, magonjwa yasiyokoma leo ni mwisho. Nasema napeleka neno la uzima kwenye familia yangu, napeleka neno la uzima kwa ndugu zangu, napeleka neno la uzima kwa jamaa zangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo, asubuhi ya leo tunapeleka neno la uzima, hizo ngome za magonjwa zianguke. Nasema uzima uingie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Uzima upite, uzima upite, nguvu ya uzima ipite, nguvu ya uzima ipite, nguvu ya uzima ipite katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana ni nguvu zangu, Bwana ni nguvu zangu, Bwana ni nguvu zangu. Nasema huo ufalme, huo ufalme, huo ufalme, ngome yoyote ina ufalme, ngome yoyote ina ufalme, ngome yoyote ina ufalme wake, ngome ya adui ina ufalme wake. Nasema piga huo ufalme, vita vyetu ni juu ya falme. Piga huo ufalme, piga huo ufalme. Ori mosha ta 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 ta. Shambulia majeshi yake yanayoachiliwa kila siku kwenye maisha yako. Mengine yanakuja kwa ajili ya kuchunguza, kwa ajili ya kuchunguza, mengine yanatumwa kwa ajili ya kuharibu. Nasema shambulia, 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 shambulia. Hatutashindwa kuzijua ila zao, hatutashindwa kuwajua. Nasema hatutashindwa kuwajua, wajapo kwa njia moja tunawatawanyisha kwa njia saba. Nasema tunawatawanyisha, hatutashindwa kuwajua kamwe. Na wako potetete mikalamo shandele mete libo kotitata, wakija kona ipigiza rebo kopotototo mikata, wakija kwenye biashara pigiza, wakija kwa watoto pigiza. Nasema pigiza kwenye huduma pigiza teolibo tatatatata. Napiga huo ufalme, napiga huo ufalme asubuhi ya leo, napiga huo ufalme, napiga huo ufalme katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Agenda yao ni moja tu, kutesa maisha ya watu, kutesa maisha ya watu. Leo Bwana amesema nitakomesha mateso, hayatarudi mara ya pili. Ribobokopotetetetete, nimekuweka, nimekuweka ili kuoa, ili kuoa, na huo huo ufalme, na huo huo ufalme kwenye maisha ya mtu mmoja. Asubuhi ya leo na huo huo ufalme kwenye maisha ya mtu mmoja katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ufalme wako uje, nasema ufalme wa Mungu utawale kwenye maisha yako. Ufalme wa adui tunauoa, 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 tunauoa huo ufalme wa uharibifu tunauoa, tunauoa. Uko ufalme wa amani, uko ufalme wa amani. Nasema ufalme wa uharibifu ung'olewe, ung'olewe ili mfalme wa amani apate kuingia. Nasema huo huo ufalme, huo huo ufalme asubuhi ya leo nasema na hila zao, nasema moto upite, moto upite, moto upite, moto upite, piga, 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 piga huo ufalme, piga, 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 piga katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunauoa huo ufalme kwa damu ya Yesu Kristo.
Ramandorobosakata na makoroboshata. Nimeonyeshwa maono magumu. Atendaye hila anatenda hila, mharibu anaharibu. Panda juu e Elamu, usuru e Umedi, mimi nikakomesha, ninakomesha maombolezo yake yote. Umeomboleza kwa muda mrefu, panda juu sahihi. Nasema panda juu, wewe ambaye umeomboleza kwa muda mrefu, panda juu. Kuna hila zinafanyika. Nasema kuna hila zinafanyika. Anasema nimeonyeshwa maono magumu. Atendaye hila anatenda, mharibu Haribu katika jina la Yesu. Anayetenda hila mahali popote kwenye maisha yako, anayetenda hila nokopoko sekitindika tatasema kila hila, kila hila, kila hila naiteketeza, kila hila naiteketeza, kila hila naifunua, kila hila nasema utafunuliwa mambo ambayo utashangaa kwamba na huyu na hili. Nasema kila hila, kila hila utafunuliwa mpaka mambo yako ya utoto, nini kilifanyika. Nasema kila hila ropokotenika tata nakapokotenika tata robo nokopotenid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  Kolobosenderene ikantorobozira robomoseketenika pokotenikata robomokopokoseketenikarata orimondorobosakatanata romokopokosakatanikatatatata romokopokosakatatatia. Maana Bwana ameniambia hivi, enenda weka mlinzi aonapo naye atangaze, naye akiona kundi la wapanda farasi wakienda wawili wawili, na kundi la punda na kundi la ngamia, asikilize sana, akijitahidi kusikiliza. Wewe ni mlinzi katika ulimwengu wa roho, jitahidi kusikiliza. Nasema jitahidi kusikiliza. Ropokopoko seketete, kaa katika mkao wa ulinzi kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Kuna makombora mengi yamepita kukuteketeza kwa sababu umeshindwa kusimama mahali pako. Sema, niwezeshe Bwana kusimama mahali pangu pa ulinzi, nione kutoka mbali mateso yanapokuja, hila zinapokuja, uharibifu unapokuja, niutungue mapema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Omba neema ya kusimama kama mlinzi. Riko poko sekete nika poko sakata. Anasema kasimame kama mlinzi, alafu usikilize sana, usikilize sana. Ili kuisikia sauti ya Mungu lazima usikilize sana. Mekikamoto nobokopoko sekete nika danda robokopoko sekete nika tata. Sema antena zangu ninazinyanyua juu, zinase kila kinachoendelea katika ulimwengu wa roho. Antena zangu ninazinyanyua juu, zinase kila kinachoendelea katika ulimwengu wa roho. Robokopoko sekete nika tanaza zopoto naiga danaika ndorobokoposata zomokotenika ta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 . Antena za kipepo zinazonasa shughuli zako, zinazonasa unatakiwa kufanya nini, zinazojua mafanikio yako yamekaribia na kuanza kukuvuruga, ziponde. Nasema hizo kamera za kipepo zinazokufuatilia, hizo signal, macho kucheza cheza, mikono kuwasha, miguu kuwasha, ni antena za kipepo na zivunja. Ramakapoko sokotata, pasua, haribu, bomoa, pitisha damu ya Yesu hapo. Riba kamoko poko sekete nikananda odonomono ikantenezi zizimindoroto rebeke peke sekete nindorobota ribekopokate poko sekete ramandorobobokote poko nika tata. Natazama ndipo akalia kama simba. E Bwana, mimi nasimama daima juu ya mnara wakati wa mchana, na kila usiku ninakaa katika zamu ya ulinzi wangu. Oh, makapokotata, omba neema ya kukaa kwenye zamu ya ulinzi wako. Ramakapokotata, wewe ni mlinzi katika ulimwengu wa roho. Anasema natazama, linakuja kundi la watu wakapanda farasi. Oh, ramakata, ewe niliyekufikicha na nafaka ya sakafu yangu, hayo niliyosikia kwa Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, nimewapasha habari zake. Oh, ufunuo juu ya Duma, mtu ananililia toka Seiri. Kuna mambo Mungu amekupa, kuna mambo Mungu anasema na wewe, kuna mambo Mungu anasema na maisha yako. Muomba, sema Bwana, kila jambo lililolifunua kwangu, kila jambo lililolifunua kwangu, nipe neema ya kulifanyia kazi, nipe neema ya kulifanyia kazi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Maono magumu ya kutisha, maono magumu yanaonyesha hila na uharibifu wa adui, nipe hekima, nipe hekima, nipe ufahamu jinsi ya kukabiliana nayo. Asante Bwana wa mabwana, asante Alfa na Omega, asante wa kwanza na wa mwisho, wewe ambao ulikuwepo upo. Oh, ramakapoko sikita. Leo ni siku ambayo tumepata neema ya kushughulikia maono magumu yanayotisha, badala ya kufadhaika. Kuna watu wameota ndoto wakabaki kuishia kuwa na hofu, kukata tamaa, lakini leo utaona kitu na kukishughulikia. Makapoko sokotete, na achilia hiyo neema juu yako, na achilia hiyo neema juu yako, macho yako yatiwe nuru. Ramakapoko seketendika lamando odonomokotanika patata, nguvu za Mungu zipite. Robokopoko sekatanika bokotadadadidi. Asante kwa wewe ambao tumekuwa pamoja tukitembea katika hii saa ya 21. Maono magumu, hila na uharibifu vyote vimeshughulikiwa.
Wa leo Evata Temu anasema Mungu naomba unipe ufunuo. Glory Masawe anasema naomba roho ya ufunuo. Bwana ametoa leo na utaona vitu vya ajabu, visikufadhaishe. Wewe ni mlinzi katika ulimwengu wa roho. Simama mahali ambapo Bwana amekuweka na umtungue yeyote anayekuja katika ulimwengu wa roho. Robokopoko sakatata. Joyce Mwanga anasema naomba macho na masikio yangu nione kutoka kwako Yesu, nisikie kutoka kwako. Walinzi wanaendelea kutoa mahitaji yao kwa Bwana. Mungu, ingilia afya zetu na hitaji zetu za rohoni. Kila hila nasema inakwenda kufunuliwa. Evata Tem pale Marekani anasema magugu yote yaliyosalia kwenye afya za watoto wangu na yang'oa kwa jina la Yesu. Yes, Mungu anakupa ufunuo sasa kung'oa kila kona. Paulina anasema Bwana Yesu tunakushukuru. Regina anasema nashukuru Yesu kunifanyia mlinzi. Oh, Margaret anasema naomba uwezo wa kutambua mambo magumu nisiyoweza. Godila anasema Bwana naomba roho ya ufunuo. Ndio siku yetu tunasema maneno namna hii. Nasema subiri matokeo, subiri matokeo kwa yale uliyoyaomba asubuhi hii ya leo. Oh, wenzetu wa Marekani ni jioni hii ya leo. Nasema kuna vitu Mungu anakwenda kukufunulia. Kila hila, kila uharibifu unaoendelea kwenye maisha yako, kwenye afya yako, kwa watoto wako, ni lazima vinakwenda kufunuliwa wazi wazi. Na ukipata ufunuo usifadhaike, usitetemeke, usiingie na hofu, ujue kwamba Mungu amesema na wewe. Simama kwenye nafasi yako ya ulinzi, ni Bwana amesema na wewe. Mungu akikufunulia, ana maana ana uwezo wa kukusaidia kutoka mahali hapo. Usipaniki, utulie mbele za Bwana. Maadamu anafunua hilo jambo, anakwenda kushughulikia mambo makubwa magumu usiyoyaweza. Ramadomokosekita robomokopokosekita. Mungu ni mwaminifu. Mungu akubariki sana wewe ambaye tumekuwa pamoja na wewe. Ubarikiwe sana sana sana. Ninakurudisha tena kwenye redio zetu 97.3. Mungu akubariki sana sana. Karibu ndugu yangu.